Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya nchini Misri ambao tumetoka kutazama siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya PYRAMIDS Football Club wakiwa nyumbani wakialika Future Soccer Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa PYRAMIDS kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa zamani wa klabu ya soka Yanga na timu ya taifa ya DR Congo Fiston Kalala Mayele aliweza kupata nafasi ya kucheza katika mchezo huu na kuweza kuisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Fahamu katika kipindi cha kwanza Future ndio aliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika 20 kupitia kwa nafasi iliyotengenezwa na Joseph Jonathan Mohamed Farouk akaweza kuitanguliza Future. Lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia dakika 76 kupitia kwa Mustafa Fat aliweza kumtengezea nafasi Fiston Kalala Mayele na Mayele akaweza kuisawazishia timu ya soka ya Future. Lakini kabla ya mpira kumalizika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 7, tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji Marwan Hamdi aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na mwamuzi akaweza kuamuru kuwa penalti, na penalti hiyo ikaweza kupigwa na Karim Hafiz, fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya PYRAMIDS, na kuweza kuizamisha wavuni na kuweza kuifanya PYRAMIDS kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 na kuweza kuondoka na alama 3 katika mchezo wao wa ligi kuu ya nchini Misri. Fahamu mara baada ya PYRAMIDS kuibuka na ushindi katika mchezo kwa sasa wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya nchini Misri wakiwa wamecheza mechi zao 18. Kwa upande mwingine wameshinda mechi 12 wakitoa sare mechi 5 na kupoteza mchezo mmoja, wakiwa wamefunga mabao 28 na kuruhusu mabao 13 wakiwa na alama 41 katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya pale nchini Misri. Nafahamu kwa upande wa Fiston Kalala Mayele katika mchezo huu wa leo ameweza kupata nafasi ya kucheza dakika 89 akifunga bao moja. Na kwa upande mwingine takwimu zinamuonyesha Fiston Kalala Mayele kunako ligi kuu ya pale nchini Misri mpaka sasa amecheza michezo 17. Katika mechi 17 ambazo amecheza amefunga mabao 6, huku kwa upande mwingine mchezaji huyu akiweza kutoa assist 2, yani amehusika katika magoli 8 kati ya mechi 17 ambazo ameweza kucheza kunako ligi kuu ya nchini Misri msimu. Na ikumbukwe Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa nyota ambao kwa sasa wanatajwa kwamba ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya PYRAMIDS ifikapo mwishoni mwa msimu. Lakini kumbukwe kwa upande mwingine Fiston Kalala Mayele kunako orodha ya wapachika mabao katika ligi kuu ya nchini Misri, yeye yupo katika nafasi ya 12 akiwa na mabao yake 6 na ni mfungaji namba 1 katika klabu ya soka ya PYRAMIDS akiwa na mabao 6, na anayeongoza kufunga mabao mengi ni mchezaji Hossam Ashraf wa klabu ya soka ya Baldet Elma mwenye mabao 11. Kwa hiyo tunaona Mayele ana mabao 6 katika nafasi ya 12, anayeongoza ni Hossam Ashraf mwenye mabao 11. Kwa hiyo tunaona vita ya kiatu kwa upande wa Mayele bado ni mbichi, kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo zimesalia kwa mchezaji kuweza kuonyesha makali yake. Bwana, kama ni mshabiki wa Mayele, tu like video yetu kama unampenda Fiston Kalala Mayele kwa kile ambacho anakionyesha katika nchi ya Misri. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.